Karibu tena. Tohara kwa mtoto wa kiume katika jamii ya Bukusu eneo la Magharibi ni mojawapo ya tendo muhimu la mila na desturi. Lakini tu kama ilivyo katika jamii ya Bukusu, ndugu zetu kutoka taifa jirani la Uganda, Bagisu, wanachukulia tohara kuwa sehemu muhimu kwenye maisha ya mtoto wa kiume. Mwanahabari wetu Tim Munoko alipanga safari ya moja kwa moja hadi jiji la Mbale, Uganda, na kutuandalia makala kuhusu tohara ya jamii ya Bagisu.
Kwa sisi Wagisu, kama mtoto na tairi ndio nakuwa nani bwana kwa nini kwa boma. Furahi sana kwa sauri watoto yangu safanya.
Maneno ambayo nimesikia kwa muda mrefu kuhusu tohara ya Bagisu nikiwa mzaliwa wa maeneo magharibi ya Kenya na hasa kaunti ya Bungoma yalinipa mshawasho wa kusafiri hadi Uganda Mashariki na kushuhudia ufunguzi wa sherehe za tohara ya jamii ya Bagisu katika eneo la Mbale. Huu ndio wakati ambao wavulana wanabatizwa kutoka utotoni hadi ukubwani. Safari ya kuelekea mji wa Mbale mashariki ya Uganda ilianza tarehe 1 Agosti mwaka 2024 majira ya saa 6 kamili mchana. Tulikuwa tumejipanga kutumia njia moja kwa moja kupitia Malaba, ila dakika za mwisho tukachagua kutumia njia ya Lwakhakha ili kuepukana na msongamano wa magari katika barabara ya Malaba.
Penye King ameingia, watu wakakuja na mavisu zao watairishaji.
Safari hii ilituchukua takriban saa 3 kutoka Bungoma mjini, na tulipoingia mji wa Mbale moja kwa moja tukaanza maandalizi ya kuhudhuria chakula cha jioni kutoka kwa mwaliko wa mfalme.
His Imperial Majesty King Dr. Balidamu Shuanu is a fellow of Nigerian First Institute of Management, is a fellow of Nigerian of Chartered Institute of Arbitration.
Mfalme aliyeshikilia ufalme hivi karibuni Omukama nambari 3 aliwaalika watu kutoka maeneo mbalimbali kushuhudia ufunguzi wa sherehe hiyo iliyoratibiwa kufanyika katika ardhi ya Masaba karibu na mlima wa Elgon. Katika chakula cha jioni tulipata nafasi ya kuongea na Daisy William kutoka jamii ya Masaba ambaye alitupa mifano kuhusu madhumuni ya chakula cha jioni kilichoandaliwa na mfalme, na ambaye pia alitueleza zaidi kuhusu mfalme, jinsi mfalme anavyochaguliwa na ni nani ana uwezo wa kuwa mfalme. Katika chakula cha jioni cha mfalme pia kulishuhudiwa wafalme kutoka katika mataifa kama vile Nigeria na Ghana.
Is Daisy William Cannon. I am Mugisu by tribe. We call ourselves Bamasaba, and this is our home. Mbale is our home. Tonight we are having a dinner celebration organized by the King of Bamasaba from the Inzu of Bamasaba. Yes, our king is called Jude Mike Mudoma, who was installed a year back. Today we are celebrating the first year of office. So we are here, all Bamasaba have gathered, friends from all over Africa are here to celebrate with him for the time he's been in office so far. Cultural event. So we are here mixing and mingling and sharing our traditions from food. You tested some malewa. Matoke is our staple food.
Yes.
There is a lot of dance. We had almost a dance cultural tribe.
We worship through dance. So you saw so many dances being displayed. Very many people are excited. You saw the ladies dance, the gentlemen dance. So it's a thing that brings all of us together.
Imbalu miongoni mwa Bagisu ni moja ya tamaduni maarufu ambayo rasmi na maana ya kuwabatiza wavulana ili kuwageuza wanaume.
Of the function of Imbalu. So here it's just gearing up. We are warming up.
Okay. Yeah. Kwa mujibu wa wazee katika eneo hili, inaaminiwa kuwa ni ishara ya nguvu na ushujaa.
Jina yangu naitiwa Steven Wazema Kagumire, Mumasaaba we shikuka sha mfumbo. Our culture saa hii yenye tunaenda kukata watoto yetu kesho itakuwa mzuri kabisa. Sauri watoto watakuwa kama 12. Tena hii culture yetu iko mzuri kabisa. Sauri ukikatairiwa unakuwa mtu mzuri kabisa. Tena ukizaa watoto unarudisha kwenye wewe ulisimamia. Tiko tunatembea kwa tauni ya Mbale kupiga kadodi na watoto yetu yenye tunaenda kata.
Tohara ya wanaume ni ya zamani sana ambayo hata watu wa Bagisu hawajui ni lini na ni kwa nini ilianza. Hata hivyo, kuna nadharia. Kwa mfano, wengi wanaamini kuwa zoezi hili lilianza na jamii ya Kalenjin nchini Kenya, huku wengine wakiamini kwamba ilitambulishwa kuwa namna ya adhabu kwa wanaume wazinzi katika jamii. Mzee Felix Ambrose kutoka kaunti ndogo ya Binyanya anatupa nadharia ya jinsi tohara ilivyoanza, akielezea pia kuhusu sherehe ya ufunguzi wa tohara iliyokuwa ikifanyika Mtoto, ambapo kwa mujibu wa taarifa ni eneo la kwanza ambapo mwanaume wa kwanza kupashwa tohara katika jamii ya Bagisu alipashwa tohara eneo hilo.
Najmes Felix Ambrose from Buginyanya sub-county in Isiro. To us, it is an element of cleanliness. And if a man is mature and has not circumcised and he dies, they will still circumcise him before they bury. And the circumcision is believed to have come from the Kalenjin around 1841, when one of the sons of Masaba called Mwambu was grazing his animals on Mount Elgon. They were grabbed by the Kalenjin and taken around Chebukube. An occasion of celebrating the beginning of circumcision, and the Bagisu have mapped them which date will the culture committee of Bamasaba have made the date. The circumcision will begin on Monday from sub-county to sub-county.
Wazee pia wanatueleza kuhusu mbuzi ambaye huchinjwa katika sherehe hizi na moyo ambao huwekwa juu ya kijiti kilicho na vijiti vitatu ambavyo vinaashiria watoto watatu wa Masaba. Wazee pia wanatueleza mengi kuhusu mbuzi anayechinjwa siku hii ya kupasha vijana tohara. Kulingana na wazee, moyo huo ambao huwekwa juu ya vijiti ni kwa ajili ya wale waliofariki zamani.
Hii nyama si shakamata roho. Kama we nakamata hii roho nakuwa ngumu, hiyo ni nini? Mtoto mbile naye kwa roho anakuwa ngumu. Kama yeye nakuwa teketeke, ye mtoto vile naye nakuwa teketeke. Mama yake kama nakaa kwa hiyo nyumba, ye napika macho, mtoto naye napika macho. Lazima mama yake naangalia pahali moja, mfulana naye mwenye nasimama hapa anaangalia pahali moja. Nyama ya watu wenye washakufa, si tunaitia watu wenye washakufa, tunaitia hapo. Kama bado mupa hiyo nyama, sisi Wagisu tunatia nyama huko juu kwa miti. Ndio wewe naona miti iko ngapi?
Mbili, tatu.
Tatu. Ndio chikaa vile naye iko ngapi? Watu tatu. Baba yetu alikuwa moja, lakini yeye anazaa watoto yake ngapi? Watoto tatu. Ndio wewe naona.
Wazee wanatueleza pia kwamba iwapo mwanamume katika jamii ya Bagishu atatoroka makali ya kisu cha ngariba, atatafutwa na kulazimishiwa kisu hicho. Vilevile, iwapo mwanamume atafariki kabla ya kupashwa tohara katika jamii ya Bagishu, atalazimika kupashwa tohara hata baada ya kufariki ili kufanikisha mila na desturi.
Kama mtoto bado dairi, ye si Mugisu, Hata we nakufa kama we Mgisu, we hata we nakufa, banakata, banasimamisa we, banakata ndio we naanguka kini. Sasa nini? Sasa miti. Kama we bado tairi. Na kama we nakufa kama bado chia kwa ile.
Kabla ya tohara kuanza, kwa kawaida wavulana huandaliwa na kupakwa poda nyeupe kisha kwenda kusakata ngoma za utamaduni za Isonja. Ngoma hizo zinahitaji nguvu nyingi kwani zinahusisha kupiga mguu chini kwa kishindo huku ukicheza. Tohara katika jamii ya Bagisu huchukua sekunde 10 hadi 30 tu, na hapa Butoto ambapo tulifika kushuhudia tohara haikuwa tofauti, kwani vijana kuanzia miaka 12 hadi 17 walitahiriwa kwa chini ya sekunde 30. Baada ya hapo, sherehe ya Inembe inaanza rasmi. Huu ndo wakati ambao wanaume waliopashwa tohara wanaruhusiwa kuvaa vazi la asili linalotengenezwa kwa namna ambayo linafichua miili inayofanya wanawake kuvutiwa na wanaume hawa. Mtoto wa kiume anapopashwa tohara anageuka kutoka kwa mvulana na kuwa mwanamume, tayari kukabiliana na maisha, kuoa na kuanza familia yake mwenyewe. Katika jamii ya Bagisu, tohara imepewa kipaumbele hasa kwa mtoto wa kiume ili kuweza kumtoa rasmi utotoni na kumpeleka ukubwani.
It's no joke. People respect culture. And culture is the backbone of who you are.
Na haya ndo makala ya tohara ya mtoto Mgisu katika taifa la Uganda, hasa katika eneo la Mbale. Mimi ni Tim Munoko.